Naam, moja kwa moja basi katika zile pita pita za kwangu, na hii leo nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu tu, maana kulingana na mada yetu ongea kuhusiana na swala hili la ulevi. Nilifika katika eneo la Kiambu, Githunguri, eneo la julikana kwa Githunguri kule Kiambu, ambapo basi kuna mzee mmoja wa hapa aliye na mazoea ya kubugia pombe kupindukia eneo hili. Hakuamini macho yake alipopigwa ngeta na binti wa kambo. Yaani mzee amezoea kulewa, lakini wakati mmoja akirudi nyumbani amelewa, amechapa za kwake, na kuambia alipigwa ngeta. Unajua ile kupigwa ngeta alafu akaibiwa pesa na binti wa kambo, mtoto wake ambaye basi ni dota wa kambo, kumaanisha kwamba yesi babake real, lakini ni mtoto wa mke wake alikuja naye. Kwa hiyo basi kampiga ngeta akiwa mlevi. Unajua mtu hata akiwa mlevi huwa anajua, anaona, si kwamba haoni, ila wakati mwingine ni kuishiwa tu na nguvu. Kwa hivyo anaona hivi, lakini ndio hana nguvu. Pigwa ngeta, kajua ajui. Yalifanyika wapi? Githunguri. Naam, nikavuka mpaka eneo la kule eneo la Malaba kule Busia, ambapo kizaazaa kilitokea kwenye uchaguzi wa chama cha wanabodaboda, mwaniaji alipompiga mwenzake akidai alileweshwa wafuasi wake ili wakaweze kumpigia kura. Unajua ilikuwa ni wakati wa kupiga kura, wanabodaboda pia wanakuwa na viongozi wao. Kwa hivyo basi ikawa ni wakati wa kupiga kura, lakini basi jamaa ambaye alishindwa pale anasema hapana, ni kama yule mpinzani wake alipatia wanabodaboda wenzake pombe wakalewa, ndipo sasa wakampigia kura. Kwa hivyo jamaa akasema juu aliwapatia pombe, wacha na mimi nikuone wo, akaanza kumtandika mablo. Really? Okay. Yalifanyika wapi? Kule Malaba, eneo la kule Busia, ndio hayo yaliweza kutokea kule. Naam. Na nimalizie eneo la Kiritiri Mbeere South. Kiritiri kwa kule Mbeere South, ambapo kioja kilizuka hapa bi harusi alipopondwa na marafiki zake kwa kutonunua nguo mpya ya harusi licha ya kuchangiwa pesa nyingi kuandaa harusi. Habari zinasema kwamba badala ya bi harusi kununua nguo mpya aliazima nguo ya kuvaa siku ya harusi, jambo lililowakera sana. Na la ajabu ni kwamba nguo yenyewe ilikuwa imechanika chanika, imeraruka, lakini yani surely na umechangiwa pesa, watu wamekupatia msaada, wanasema wewe tunakupenda, harusi tunakutakia kila laheri, alafu ndio unaenda kwa harusi na nguo zimechanika chanika, imechapa chapa hivi. Ilifanyika wapi? Kule Kiritiri Mbeere South. Hata kama umekuwa mkono gamu, really? Kwa harusi yako pia. Haya, semi kitu, anasema harusi ya kina dada, gharama ni kwa kina ndugu, lakini huyu naye aliamuaje? Anyway, tafakari zaidi, ndio zile pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Naam, make sure pale umesubscribe chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, kuambia sign in, sign na Gmail account yako, then click notification bell yako hapa kando, then weka comment yako hapa chini, copy the link and share, alafu click thumbs up, na Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja. Naam, napomalizia pale mpendwa msikilizaji, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Labda kwa kumalizia kwa hizi jumbe chache hapa ambazo nimepata pale, kuna huyu anasema amen kwa Naomi na azidi kuomba Mungu atamshangaza sana. Matiang'i hoye, tunataka viongozi wanaojituma kazini kubebwa na kazi. Yeye ni performer, ningeuliza ningempa urais pap. Ruth, wacha hizo. Haya, BT anasema Matiang'i ako sawa, huyu jamaa ministry zenye ameguza zote zimeperform. Tunataka viongozi kama Matiang'i Kenya, Mungu amsaidie. Alafu mwingine hapa anasema wangu MC kuonana mimi nawe majaliwa ni Jumatatu na kesho majaliwa ndani ya SNL kama sitalala weekend nje, weekend bomba. Kulala ni marufuku kwako. Mado, God bless you abundantly, you are my mentor. Weekend njema. Esther Chebungei, twashukuru Mungu. Alafu thanks kwa show, weekend njema. Salimia Tehila Lesham na wote. Helen, baraka kwako. Alafu Penina Swani anasema Victor, kwani umekatizia hiyo song ama ni aje? Iliisha, siwezi katizia. When Jesus says yes, nobody can say no. Ni refu, na bila shaka natoa imepata vizuri. Alafu pita pita matambara kwa harusi. Wah, ndio hayo. Mpendwa msikilizaji, muda hunami kupata kuendelea zaidi, lakini katika yote basi ushasema. Natumai basi tazidi tuhakikishe kwamba wakati unapoambia mtu fanya hiki, je, wewe ambaye unamwambia fanya unakifanya? Unapoambia mshirika usitende dhambi, je, wewe mwenyewe unakosa kutenda dhambi? Unajibidisha kuhakikisha kwamba umeishi kwa utakatifu. Unapoambia mtu usipitie njia hii, wewe mwenyewe unapitia njia hiyo. Kwa hivyo kwa wale ambao ni machifu, madisi, madio, wale ambao wanahusika wote, Kila ambacho unaambia wenzako wafanye, nawe pia kuwa mstari wa mbele kwa kukifanya kwa njia inayofaa. Mungu akutende wema. Tuadiane hapo kesho kwenye SNL kuanzia saa 4 hadi mida baadaye baadaye kwenye Saturday Night Live, na vile vile pia kipindi kingine kama hiki ni Jumatatu hadi Ijumaa kwenye Hosana Macheo saa 11:30 hadi saa 3:30. Mimi hapa nakutakia weekend njema. VMM hapa. Nakumbuka basi baada ya saa 4 Shajara utakuwa naye Benson Mwanza na vile vile Hilda Rop, na baada pale pia mwendo wa saa 10 jioni baada ya Shajara utakuwa naye Caspin na Msilivi kwenye kipindi cha Mavuno. God bless you. Tuadiane tena panapo majaliwa. Ikiwa ni Friday, tumalizie kwa kitu kizito kama hiki, au sio? God bless you.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM.
Naam, nashukuru sana. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then weka comment yako hapa chini. Nijuze, je, lipi limekubamba zaidi kwa haya ambayo tumegusia. Kwa hivyo number one, make sure umeclick neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alama ya kengele kwa hapa kando inaitwa notification bell. Click tu kwa hiyo notification bell, alafu baada pale weka comment yako hapa chini, juza lipi limekubamba zaidi, ni wapi unatizama ukiwa, alafu click kwa thumbs up, inamaanisha like, kwa hapa juu alama ya dole, click tu alama ya dole hivi inamaanisha like, na baada ya pale copy the link and share. Victor Mandala, nakupenda zaidi. God bless you. Shalom.